Gani mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Hamisa mwana wa Mobeto. Hamisa, moja ya video hii anazungumza kuhusiana na mwanaye Dylan. Moja ya video ambayo imezua gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii. Wadau mbalimbali wamekuja kuandika maoni yao kuhusiana na video hii. Chanzo cha DYLAN na familia hii ya Diamond Platnumz na baba yake Diamond Platnumz. Kama huyu hapa, yeye akaja akaandika maoni yake kuhusiana na video hii akisema kwamba mdomo koma, sema shoga yangu naye huwa na mdomo sana. Yaani Hamisa Mobeto ana mdomo sana. Moja ya video ambayo imekuwa na maoni mengi sana kuhusiana na mtoto wa Hamisa mwana wa Mobeto DYLAN, mama yake mzazi ambaye ni Hamisa Mobeto akizungumza kuhusiana na mtoto huyo ni hii hapa.
Kuna mtu ambaye anataka mwanae anangwe nangwe aongelewe ongelewe all over. It's not good. Mwanzo it was yeye ndo alileta wanasheria actually. Yeye ndo alileta habari za wanasheria, anataka kuhudumia mwanae kwa hivyo kisheria and stuff. Lakini I think mwanasheria wake na wa kwangu hawakuweza kuafikiana hivyo vitu to the point imeifanya tufike hapa leo tuliko. Na tunakuwa tutaendelea tu mtoto kama wazazi wengine ambao wamebahatika kupata mtoto ama watoto. Kwa hiyo yeah, siwezi kusema kwamba asubuhi atakuwa anakuja.
Nafikiri umeweza kuitazama moja ya video hiyo, video ambayo imezua gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii. Video hii ni ya kitambo, kipindi kile wamefikishana ustawi wa jamii na mambo kadha wa kadha, lakini Hamisa Mobeto akielezea tukio hilo, nani alikuwa chanzo cha kufikishana huko. Hamisa Mobeto kwenye video hii, kwa mujibu wa maneno ambayo ameyazungumza, kwamba chanzo cha kufikishana huko ilikuwa ni Diamond Platnumz, kwa sababu Diamond Platnumz alitaka kumlea mtoto tofauti na watoto wengine ambavyo wanalelewa, lakini Hamisa yeye alitaka wamlee mtoto huyo kama watoto wengine wanavyolelewa, jambo ambalo lilipelekea wawili hawa kushindwana, jambo ambalo lilipelekea wawili hawa kutokuelewana. Maoni ya wadau mbalimbali yamekuwa ni mengi sana baada ya video hii kuendelea kutrendi sana na kuzua gumzo kwenye mitandao ya kijamii. Kama huyu hapa akaja akaandika maoni yake akisema kwamba alizungumza kwamba mwache kuzaa na wanaume wa watu, mkijua mnawakomesha wenza wao, kumbe mnajikomesha. Mwache kuzaa na wanaume wa watu, mkijua mnawakomesha wenza wao, kumbe mnajikomesha nyie wenyewe. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba huyo ni chaote, sio mwanaume wa mtu jamani. Yaani Diamond Platnumz ni cha wote na sio mwanaume wa mtu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kwani mme wa mtu au mwanaume wa kila mtu? Mwanaume mwenyewe alichoandika huku, naomba niishie hapo tu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Hamisa Mobeto alizaa na Diamond Platnumz ili kumkomesha Zari the Boss Lady. Ona kilichokuja kumtokea, mtoto hana baba mpaka sasa hivi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Hamisa, tatizo una mdomo sana, 3,000 ya baba mtoto labda sio mimba. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hivi birthday ya Nila ni mbona kama familia ya bwana Nasibu yote imepotezea kasoro Nasibu Junior, ama ndo wameanza matukio ama wanasubiria weekend washerekee? Mbona ya Latifa aliposti usiku usiku wa manane, tumelala. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba umaskini unamumbua dada yangu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba tatizo kuzaa na wanaume wa Kiswahili ni shida sana. Kuzaa na wanaume wa Kiswahili ni tatizo sana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba na inakera kweli kuongelea mtoto wa mtu kila saa sio poa, kwani Hamisa aliwaambia hawezi kulea mwanaye jamani.
Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba yetu macho jamani, yetu ni macho. Kuzungumzia mtoto wa mtu kila dakika kila saa kiukweli inakera. Maneno ya Hamisa Mwana Mobeto akieleza hisia zake kuhusiana na mwanaye kipenzi ambaye ni DYLAN, mtoto wa Hamisa Mobeto na Diamond Platnumz. Lakini familia hii imekuwa ikimkataa ikitaka wapime DNA ili kudhihirisha je, ni mtoto wetu kweli au la hasha. Nafikiria umemsikiliza Hamisa Mwana Mobe kulingana na video hiyo ambayo nimekusogezea hapo. Maoni ya wadau mbalimbali wamezungumza nini kwenye video hiyo? Andika maoni yako hapo chini.